Swali la leo.
Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa, swali letu la leo ambalo ni swali la 27 katika mlolongo wa maswali ya swali la leo. Swali linasema, je, watu waliokuwa hai wanapowazuru maiti makaburini, je, maiti wanatambua? Wanawajua kwamba wamekwenda kuzuriwa? Na je, wanajua anapokufa mtu wao wa karibu na mambo mengine yanayotokea? Nadhania swali liko wazi. Ha? Sisi tunapokwenda makaburini kuwatembelea ndugu zetu waliokufa, je, wanatujua? Na je, anapotokea mambo huku duniani, anapokufa ndugu yake, mtu wake wa karibu, je, wanatambua? Jawabu ndiyo. Jawabu ndiyo. Naomba tusome moja kwa moja jawabu alilolijibu Ibn Taymiyyah katika fatawi zake, fil fatawi. Anasema, naam, faqad jaat al-atharu bitalaqihim wa tasaulihim wa an a'mali al-ahya'i ala al-amwati kama rawa Ibn al-Mubarak an Abi Ayyub al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhi qala idha qubidat nafsu al-mu'min talaqaha ahlu ar-rahma min ibadillah. Jawabu ni kwamba ndiyo, unapomtembelea maiti marehemu wako anatambua, na yanapotokea matatizo na changamoto vile vile maiti anatambua, vile vile maiti anatambua. Na visa hivi ni vingi, vipo kwa kweli katika ulimwengu wetu tuliokuwa nao. Na katika athar, kama anavyosema mwenye kitabu cha Al-Fatawi, ya kwamba maiti wanaonana na wanaulizana hali na wanawaulizia waliokuwa hai, je, fulani vipi hali yake? Ibnul Mubarak amepokea kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari ya kwamba nafsi ya mu'min anapokufa inakutana na ndugu zake watu wa rahma, watu wa Mungu. Kama watu wa Mungu wanampa bishara waliotangulia mbele za haki, kama anavyopewa bishara na watu waliokuwa hai. Wanamuelekea, wanamuuliza fulani imekuwaje, madha faala fulanun, madha faalat fulanatun, hal tazawwajat, alhadith, fulani imekuwaje, je amekushaolewa, je amekushaoa? Kwa hivyo ndugu zangu, kwa mujibu wa jawabu lililokuwa sawasawa ni kwamba maiti unapomtembelea anajua, lakini maiti vile vile mazingira yanayotutokea, yanayoitokea ndani ya familia yake, vile vile maiti anatambua na anaelewa, na wanapeana habari wao wenyewe. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum, wallahu a'lam.